Kutoka humu nchini twende nje ya taifa hili ambapo Kenya na Afrika Kusini zimetia saini mikataba minane ya makubaliano ya kuimarisha uhusiano hususan wa kibiashara. Wakihutubia wanahabari nchini Afrika Kusini, marais Cyril Ramaphosa na Uhuru Kenyatta wameahidi kushirikiana kuimarisha uhusiano uliopo kati ya mataifa hayo mawili. Nurul Abdulaziz na maelezo zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta ambaye yupo nchini Afrika Kusini kwa ziara siku mbili alikaribishwa na Rais Cyril Ramaphosa katika majengo ya afisi zake Pretoria. Kenyatta alilakiwa kwa saluti ya mizinga 21 na baadaye kukagua gwaride la heshima kabla ya kufanya mkutano na Rais Ramaphosa. Marais hao walishuhudia kutiwa saini kwa mikataba minane ya makubaliano ambayo itaimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya Kenya na Afrika Kusini.
Trade and investment remains one of the strongest pillars of our relations, and South Africa is one of our leading trading partners in sub-Saharan Africa.
The strong foundation of our bilateral relations has ensured excellent cooperation and coordination of our positions on multilateral issues. South Africa and Kenya both seek to strengthen multilateral approaches to improve global peace and security.
Rais Kenyatta amekiri kwamba Afrika Kusini inanufaika zaidi kwa sasa na kuna haja ya taswira hii kusawazishwa.
Noting that trade between our two countries is currently hugely in favor of South Africa, we should agree to task technical teams to propose measures that our two countries could adopt to address the trade imbalance.
Aidha, jinsi ya kurahisisha biashara kati ya mataifa haya mawili na kuondoa visa za usafiri ni muhimu.
Our common prosperity goals at bilateral and multilateral levels, as envisioned in our Africa Agenda 2063 and the Africa Free Trade Area, will largely remain unrealized if the free movement of people and merchandise is not encouraged.
These efforts to strengthen economic ties are not possible without the facilitation of movement of people between our two countries.
Katika ziara hii ya siku mbili, Rais Kenyatta ameandamana na mawaziri kadhaa na maafisa wakuu serikalini. Nuru Abdulaziz, NTV.